Msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku, na Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi ambapo kunakuwa na somo la marudio. Pia tuko katika YouTube, unaweza ukapata masomo haya ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko pia. Na kwa wale ambao wanapenda kufuatilia masomo haya katika lugha ya Kiingereza, tunakuwa hewani mara moja kwa wiki siku za Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanakuwa siku hiyo hiyo saa 4 mpaka saa 5 za usiku, ambapo kipindi kinaitwa The Lamp to My Feet. Karibu sana wewe ambaye unapenda kusikiliza neno la Mungu katika lugha ya Kiingereza. Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi na saa 4 mpaka saa 5 usiku utakuta The Lamp to My Feet hapa hapa Okoa FM Radio 106.3. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, inakualika kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Wewe ambaye una majeraha ya moyo, tunakualika upate suluhisho la neno la Mungu kuponya majeraha yako. Muda huo wa saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, Mispa pia tunakuwepo kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kutoa ushauri wa kiroho, kutoa mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi, lakini pia tunajibu maswali yako ya kibiblia. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise kwa kumpigia namba 0784 769 223. Unahitaji kuelekezwa namna ya kufika Mispa ili ufike siku za Jumapili kuhudumiwa saa 4 mpaka saa 6. Wasiliana kwa kumpigia mchungaji Evelyn Mbise namba 0784 769 223. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Napenda pia kukujulisha ya kwamba World Goshen Ministries tuko katika huduma ya wajane na yatima, na tumeanza mkoani Kilimanjaro maeneo ya Himo na Mwika ambako tumejengea wajane nyumba na hawakuwa na huduma ya vyoo. Wajane hawa tumewachimbia vyoo, tumewajengea vyoo. Lakini pia tuko katika mkoa wa Morogoro tukianza na eneo la Sangasanga kuwahudumia wajane wale wazee kwa kuwapa mahitaji yao, kwa sababu Mungu ameagiza katika kitabu cha waraka ule wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, anasema dini iliyo safi ni ile isiyokuwa na taka, isiyokuwa na mawaa, ni ile ya kuwatembelea wajane na yatima katika dhiki zao. Lakini pia Mungu anazungumza kwa habari ya wajane kwamba tujifunze kutenda haki kwa kuwatembelea wajane na kuwahudumia katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 17. Mfalme mkuu asifiwe. Wewe ambaye ungependa kuungana na World Goshen Ministries katika dini isiyo na mawaa, isiyokuwa na taka ya kuhudumia wajane ili mema ya nchi ya kufuate. Shujaa msalaba inuliwe. Unapenda kuungana na World Goshen Ministries kuhudumia wajane na yatima, Basi kama uko hapa Morogoro, maeneo ya Morogoro, unaweza tu ukaleta mahitaji unayoona haya yanawafaa wajane, kama ni chakula, kama ni mavazi au nini, vyombo vya nyumbani, utavileta Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Tunakuwepo siku za Jumamosi kupokea misaada hiyo kwa ajili ya wajane na yatima. Jumamosi saa 4 mpaka saa 7 mchana tunakuwepo Mispa kwa ajili ya kupokea, na watu wengi wameanza kujitokeza, wanaleta mahitaji ya wajane. Kwa hiyo kama uko hapa Morogoro unaweza ukaleta wewe mwenyewe katika siku hiyo, na tumeshatoa namba ya namna ya kufika Mispa, kwamba ukipiga hiyo namba utaweza kuelekezwa namna ya kufika Mispa. Lakini kama huwezi kufika kuleta mahitaji hayo pale Mispa wewe mwenyewe, basi unaweza ukaleta fedha ukaweka katika akaunti namba kama uko hapa nchini ni 0754 295 396. Una msaada sadaka kwa ajili ya wajane. Tuma fedha zako katika akaunti namba 0754 295 396. Ukituma, kabla hujatuma, angalizo, kabla hujatuma tafadhali wasiliana na hiyo namba ili kuhakiki jina la akaunti. Usiweke fedha humo kabla hujahakiki jina la akaunti. Kwa hiyo wasiliana kwanza na hiyo namba, uhakiki jina la akaunti, alafu utatuma na zitawafikia wajane katika namna ambayo inapaswa kuwafikia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuombe. Utukufu na uweza una wewe Mungu Jehova uliyetamalaki milele na milele. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo wewe mwenyewe uko tayari katika madhabahu ya mbinguni ukiungana na madhabahu hii katika studio hizi kuweza kulihudumu neno lako kwa sisi uliojiumbia nafsi yako ili tuzitangaze sifa zako. Ni katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa neema, Taa ya Miguu iko tena hewani leo kuendelea na sehemu ya pili ya somo linalosema kumjua sana Mungu kunaleta amani na mema. Sehemu ya pili ya somo linalosema kumjua sana Mungu kunaleta amani na mema ni sehemu ya pili na ya mwisho. Shujaa msalaba ainuliwe. Pamoja nami kukuletea somo hili katika studio hizi yupo msimamizi wa kipindi hiki Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na nyuma ya kamera yetu yupo Engineer Rogers Ngatale, yuko tayari kabisa na kamera yake. Kama unavyojua, inabidi achukue picha kwa ajili ya kuzituma mtandaoni ili wewe ambaye unapenda baadaye tena au walioko nje ya nchi ambao hawapati hivi vipindi live, basi wanaingia katika mtandao wa YouTube wanapata vipindi hivi. Ndio maana tunaye Engineer Rogers Ngatale nyuma ya kamera wakati huu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na mimi ambaye utasafiri naye moja kwa moja hewani naitwa Sabina Geleja. Karibu sana katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kumjua sana Mungu kunaleta amani na mema. Wakati tunaangalia sehemu ya kwanza, tuliona kwamba maandiko ya msingi ni Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21, ambapo maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Kwa hiyo ina maana usipomjua sana Mungu kuna namna utakosa amani, tena kwa kiwango kikubwa.
Tutakwenda kuona katika hii sehemu ya pili watu ambao hawakumjua sana Mungu ilikuwaje. Kwa hiyo usipomjua sana Mungu huwezi kuwa na amani toshelevu, na kwa hivyo kuna mema ambayo utayakosa mengi tu. Utayakosa hayo mema kwa sababu hujamjua sana Mungu. Na katika sehemu ya kwanza tuliangalia ushuhuda wa Nuhu aliyemjua sana Mungu, akawa na amani, mema yakamjia, sio yeye tu, lakini kuna mema yameijia dunia nzima, uumbaji wa mwanadamu na wa wanadamu, yani wanadamu kama uumbaji wa Mungu na uumbaji mwingine wote. Mpaka leo tumekuwa wanufaika wa kitendo cha Nuhu kumjua sana Mungu, kwamba kwa sababu Nuhu alimjua sana Mungu, alitii kutengeneza safina, kuijenga safina. Gharika lilipokuja, safina ikawa inaelea. Gharika likaisha. Lilipokwisha, Nuhu alichofanya alipotoka tu kwenye safina, tulisema alimjengea Mungu madhabahu, akamtolea hapo sadaka ya ndege na wanyama waliokuwa safi. Ile sadaka ikatuma harufu ya kumridhisha Mungu, na Mungu aliposikia ile harufu iliyomridhisha, akaweka agano, akamwambia Nuhu anaweka agano na kila chenye uhai kwamba hatakaa tena apige viumbe hai kwa gharika kama alivyofanya, hatafanya tena. Na ili kuliimarisha hilo agano, Mungu akamwambia Nuhu anaweka alama ya agano, upinde wa mvua, kwamba atakapoona upinde wa mvua anajua kwamba agano lake bado linasimama, na kila, sio tu na wanadamu, kila kiumbe chenye uhai, kwamba hata kaa akifagilie mbali kwa maji ya gharika kama alivyofanya wakati wa Nuhu. Kwa hiyo akaweka upinde wa mvua. Nasi tunajua mpaka leo, ukiona mvua imeanza kunyesha, hata iwe kubwa namna gani, ukaona upinde umetanda mawinguni, tayari mvua inakata, kwa sababu Mungu anakuwa amekumbuka agano lake. Kwa hiyo tunaona Mungu, Nuhu kwa sababu alimjua sana Mungu, alikuwa na amani na mema yakamjia. Afu yanatujia na sisi leo. Tulisema katika sehemu ya kwanza, hebu fikiria dhambi na maovu na machukizo yanayofanyika leo juu ya uso wa dunia, huna haja ya kuambiwa. Hebu fikiria leo ingekuwaje kama Mungu hangekuwa ameweka hilo agano kwamba sitaleta tena gharika kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Tuliona kwamba yamkini na dunia yenyewe labda ingekuwa haipo tena, kwa sababu Mungu angeendelea kuleta gharika kila kukicha, gharika kwa sababu ya dhambi. Lakini Mungu anaheshimu agano lake mpaka leo. Mema yametujia sisi kwa sababu ya Nuhu aliyemjua sana Mungu. Haleluya! Sadaka ile ya Nuhu, mimi sijui unapotoa sadaka sadaka yako si inapeleka harufu gani mbele za Mungu? Maana sadaka ya Nuhu ilipeleka harufu ya kumridhisha Mungu. Kumbe kuna sadaka zinakwenda mbele za Mungu zina harufu ya kumchukiza Mungu. Yaani Mungu anasikia kichefuchefu sadaka. Shujaa msalaba inuliwe. Ha? Ukisoma kitabu cha Malaki pale, Malaki sura ya pili, unaanzia ile ya kwanza mpaka unapofika ya pili, mistari ya mwanzo pale, Mungu anazungumzia juu ya sadaka ambazo anazipaka mavi. Sasa sadaka ikishapakwa mavi, ndugu, unafikiri inapeleka harufu gani mbele za Bwana? Halo, jihoji, jiulize, sadaka unazotoa unasema umemtolea Mungu zinapeleka harufu gani? Nuhu aliyemjua sana Mungu, sadaka yake ilipeleka nini? Harufu ya kumridhisha Mungu. Lakini kwenye Malaki 2 pale tunasoma habari za watu ambao walitoa sadaka, Mungu akaishia kuzipaka mavi. Kwa hiyo yeye anapokaa anasema, Mungu kumbuka sadaka zangu. Mungu anaambia malaika, ziba pua, ziba pua, huku nasikia harufu ya mavi. Shujaa msalaba inuliwe. Kumjua sana Mungu.
Kunaleta amani na mema. Leo tunanufaika, gharika hakuna kwa sababu ya Nuhu ambaye alimjua sana Mungu. Shujaa msalaba ainuliwe. Katika sehemu hii ya pili basi tunaangalia habari za baba yetu mwingine Abraham. Abraham, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ni tukio ambalo Mungu anamwambia Abraham atoke katika nchi yake, atoke katikati ya jamaa zake, katikati ya wazazi wake, katikati ya watu waliowazoea majirani, aende katika nchi atakayomwonyesha. Na tunasoma katika mstari wa 3 wa Mwanzo 12 ambao unasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Mtu aliyemjua sana Mungu ana amani na maagizo ya Mungu. Haikumsumbua Abraham katika umri wa miaka 75. Biblia inasema katika hiyo Mwanzo 12, naye Abraham alikuwa na umri wa miaka 75 wakati anaondoka Harani. Shujaa msalaba inuliwe. Mtu aliyemjua sana Mungu hakusema sasa Mungu, na umri huu naenda wapi? Hapa ishapazoea, majirani zangu wako hapa, marafiki wako hapa, unanipeleka. Mtu anayemjua sana Mungu ana amani na maagizo ya Mungu. Ni tofauti na wewe ambaye maagizo ya Mungu yanakusumbua kwa sababu hujamjua sana Mungu. Agizo dogo tu Mungu anasema fungu la 10 la baraka alizokupa ni la kwake, linakusumbua sana kwa sababu hujamjua sana Mungu. Ndio maana unasumbuka na maagizo ya Mungu. Sasa angalia Abrahamu aliyemjua sana Mungu, hakusumbuka na agizo hilo, akawa na amani, akaanza safari. Na Mungu alimwahidi Abrahamu katika hiyo Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwamba atakapokuwa ameondoka pale akafika kwenye nchi ambayo yeye atakuwa amemwonyesha, katika kumbariki atambariki, na atakaye mlani Abraham atalaaniwa. Tunaona ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura 24 sasa mstari wa kwanza, Biblia inakwambia naye Mungu akambariki Abraham katika vitu vyote. Abraham akawa amebarikiwa katika vitu vyote. Kwa sababu gani? Alimjua Mungu, akawa na amani na maagizo ya Mungu, akatii maagizo ya Mungu ya kuondoka pale alipoambiwa aondoke, hata kama amepazoea kiasi gani, na mema yakamjia. Shujaa msalaba ainuliwe. Ukiendelea na habari za Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, ni habari ambayo Mungu anamwambia Abraham amtoe Isaka mwanaye pekee, mwanaye wa pekee ampendaye sana, amtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa katika mlima ambao atamwonyesha. Mtu anayemjua sana Mungu ana amani na maagizo ya Mungu. Haimsumbui kuambiwa kumtoa Isaka, haimsumbui. Lakini wewe mama unayenisikiliza, jirani kaja kuazima ndoo akakingie maji na kusumbua wewe mama, wewe umemnyima jirani ndoo ya plastiki ya dhahabu, je, ingekuwaje? Unamnyima sasa, utaenda kuinani huko, utaenda kuitoboa. We mbona hujaitoboa? Yeye ndoo wa kutoboa. Yaani kuna watu niliingia nilitembelea nyumba fulani na wapangaji, nikakuta wapangaji wanamlalamikia mpangaji mwenzao jinsi ambavyo anaficha dekio na ufagio. Dekio, dekio. Unahitaji msaada wewe. Eti akimaliza kudeki, akimaliza kufagia, anaficha chumbani dekio na ufagio, watu wengine wasitumie. Sasa mtu wa namna hii anasumbuka na dekio na ufagio, eh? Anakwaza wenzake kwa sababu ya dekio na ufagio.
Hilo tu. Alafu anaomba baraka. Mungu akikubariki na gari inakuwaje? Kuna mtu atalipanda hilo gari kweli? Ndio maana hujapata. Unasumbuka na maagizo ya Mungu, huna amani na maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu yanakusumbua. Lakini mwangalie Ibrahimu, anaambiwa hivi, akamtoe mwanae wa pekee tena ampendaye. Mungu anajua kabisa Ibrahimu anampenda sana Isaka. Ambia huyo huyo umpendaye wewe niletee sadaka. Anamjua Mungu, sio tu anamjua Ibrahimu, anamjua sana Mungu. Biblia inasemaje kwenye Mwanzo 22? Abrahamu akaondoka kama ilivyoagizwa, akachukua punda wake na watumishi wake wawili na Isaka na kuni na kisu na moto, wameanza safari. Hao wanakwenda. Wakafika mahali, Biblia inasema baada ya mwendo wa siku 3 akaona pale mahali pako mbali ule mlima anauona. Mungu akamwambia pale ndio unaenda kumtoa Isaka. Ibrahimu anasemaje? Anawaambia vijana, yani wale watumishi wake, kaeni hapa na huyu punda, mimi na Isaka tunakwenda kuabudu. Sijui mzaba inuliwa. Mtu anayemjua sana Mungu ana amani na maagizo ya Mungu. Kwake yeye Abraham, kwa sababu alimjua sana Mungu, kumtoa Isaka kukuwa ni hasara, ilikuwa ni ibada. Anasema tunaenda kuabudu. Wewe sasa ndio umeambiwa si utoe nini umpe Mungu, ni mgogoro. Ibrahimu yeye kumtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa kwake ilikuwa ni ibada, anakwenda kumwabudu Mungu. Halo? Ninamkumbuka mtu mmoja aliambiwa atoe gari ampelekee mtumishi mwingine, akakataa. Mungu akamjia mara tatu. Yule mama bado anakataa, anasema haiwezekani nitoe hili gari. Baada ya muda yule mama eti akafikiri anaweza akamkimbia Mungu kwa kulifanya lile gari kwa biashara ya taksi, akatafuta dereva akamweka, ikaanza biashara ya taksi. Wiki ya kwanza mambo yameenda vizuri, kipande kimerudishwa. Haya, wiki ya pili dereva haonekani, gari halionekani. Akipiga simu ya dereva haipatikani. Akatabika kama wiki mbili hivi. Siku ya siku anapigiwa simu na polisi, wanamwambia njoo kituoni mama. Akaenda. Anafika pale polisi wanamwambia unaitambua hii gari? Akasema eh. Unaitambuaje? Akasema ni yangu. Anaambia uko chini ya ulinzi. Uko chini ya ulinzi. Kivipi? Wakamfungulia buti. Kumejaa meno ya ndovu, meno ya tembo yamejaa. Wakamwambia wewe tunakuweka chini ya ulinzi kwa sababu si gari la kwako eh. Basi uko chini ya ulinzi. Kesi ya hujumu uchumi. Mama yule akajieleza, we saa hizo ndo dereva wake yuko huko ndani anahenya tu. Akajieleza, akajieleza, akajieleza. Anaandika maelezo. Mwishoni polisi wakasema kwa maelezo haya ni kweli gari ni lako, lakini hukuhusika na uhalifu huu. Hiyo tunakubali hujahusika. Lakini pamoja na hivyo, kisheria inabidi gari litaifishwe liwe mali ya serikali. Kesi umekwepa, inamwangukia dereva wako, lakini gari ni mali ya serikali, tunataifisha. Halo? Kumjua sana Mungu kunaleta amani na mema yanakujia. Sasa huyu mama hakumjua sana Mungu. Hakujua kwamba lile gari Mungu anavyomwambia litoe umpe fulani, hakujua kwamba gari lile ni la Mungu. Mwenyewe mwenye gari ameamua sasa kwamba kwako wewe tayari imetosha, peleka kwa fulani. Tunajuaje kwamba gari lile lilikuwa ni la Mungu? Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote viijazavyo, dunia pamoja na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Halo? Wewe unang'ang'ana kila siku, Mungu anakuambia toa hiki, toa hiki, unasema siwezi kutoa mimi, itakuwaje? Cha kwako. Mungu anakuambia toa kiasi fulani labda cha hela, au toa chombo fulani mpe fulani, au peleka kwa watu fulani, labda kwa yatima, kwenye ujenzi wa nyumba ya Mungu, vitu kama hivyo. Unasema hela yangu haiwezi. Hela yako ya wapi? Uliitoa wapi?
Kwa sababu nchi na vyote viijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Wewe vitu vyako umevitoa wapi? Pesa yako wewe umeitoa wapi? Hiyo unasema yako, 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 umeitoa wapi? Ni mali ya Bwana. Huyu mama kwa kushindwa kumjua sana Mungu akaamini gari lile ni lake. Mwenye gari akasema, ah, alright, nakuja. Akasababisha. Vijana hapa kina Engineer Rogers wangesema hivi, Mungu akaliamsha dude. Dude likaamka. Dereva kaingiwa na roho ile ya kwenda kufanya biashara ya meno ya tembo. Yaani alikuwa tu mtu mzuri, lakini si mwenye gari ameamua kuliamsha dude, dude limeamka. Mtu anaanza tabia hata alikuwa hakuwa nayo. Shujaa msaba inuliwe. Weka tu wewe unasema hiki changu, hiki changu. Siku moja mwenye chake atakuamshia dude, ndio utajua. Huyu mama ghafla binivu hana gari, limekuwa mali ya serikali. Hakuwa anamjua sana Mungu. Matokeo yake akakosa amani na mema hayakumjia, badala yake mema yakaondoka. Gari alilokuwa nalo likaondoka hivi hivi, analiona. Polisi wanamwambia kwa heri mama, ni hii gari mali ya serikali. Shujaa msalaba ainuliwe. Kumjua sana Mungu kunaleta amani na mema. Turudi kwa Ibrahim. Amefika kwenye ule mlima, lakini kabla hajafika Isaka anamuuliza baba, kila kitu tunacho, kuni, kisu, moto, kondoo yuko wapi? Huyo wa sadaka. Mtu anayemjua sana Mungu ana amani. Ibrahimu hakuanza kubabaika, Mungu wangu sasa namjibuje Isaka? Uwi, hey, kimenuka. Hakuna kimenuka. Huyo mtu anamjua Mungu, anamjibu tu kwa uhakika. Mwanaye anasema Mungu atajipatia kondoo mwanangu. Yaani yamekwisha kwa mtu anayemjua nani? Anayemjua sana Mungu. Hakuna kimenuka. Kimenuka wapi? Mbona huwa akinukii hicho kitu? Shujaa msalaba ainuliwe. Wakaendelea na safari, wakafika kwenye ule mlima. Haya, wamefika kwenye mlima tayari madhabahu inajengwa. Unajua Isaka mpaka hapo wala hajaona kondoo. Kuni zikapangwa, Isaka hajaona kondoo. Anachoona babake anamkamata yeye, anamfunga kamba. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa hapa kulikuwa na watu wawili waliomjua sana Mungu. Kumbe Isaka naye alikuwa anamjua sana Mungu. Alipoona ni yeye anakamatwa kufungwa kwamba, alinyenyekea. Unajua tukio hili linatokea wakati ambao tofauti ya umri kati ya Ibrahimu na Isaka ilikuwa ni miaka 116. Soma Biblia vizuri. Haleluya. Kwa sababu Isaka alizaliwa kwa Ibrahimu wakati Ibrahimu ana miaka 100. Na tukio hili linatokea wakati Isaka ni kijana wa miaka 16. Kwani alipomwona baba yake anaanza kumshughulikia yeye, unadhani Isaka alishindwa kumtia teke, wanasemaje akina Rogers, kumpiga mtama? Ampige tu mtama yule mzee anaangukia kule, afu yeye anatimua. Wanasema miguu niponye, miguu inamponya Isaka, huyo anatimua. Alafu moja kwa moja kwa mama yake. Anamwacha kule mzee anahangaika, kisu kiko kule, moto haueleweki. Anarudi nyumbani Isaka amwambie mamake, mama, hivi unajua kilichotokea huko? Yaani naomba niamini mama, baba alikuwa anataka kunichinja hivi hivi. Alikuwa anataka kunichinja. Kaa hapa mwanangu, tumsubiri huyu mzee vipi? Shujaa msalaba inuliwe. Lakini mtu aliyemjua sana Mungu ana amani. Isaka ana amani, hana haja kumpiga mtama mzee, hana haja kusema miguu niponye. Isaka ananyenyekea, anawekwa juu ya madhabahu. Na ndiyo maana ukiisoma Biblia yako vizuri itakwambia Isaka ni Yesu Kristo wa Agano la Kale. Na Yesu Kristo Ni Isaka wa Agano Jipya. Soma Biblia vizuri. Alinyenyekea. Isaka akanyenyekea. Kwenye Agano Jipya tunamkuta Yesu Kristo akinyenyekea mauti ya msalaba. Kwenye Zaburi ya 22 inataja Yesu Kristo kuwa alinyenyekea kama kondoo anaenda kukatwa manyoya. Shujaa msalaba ainuliwe. Isaka anamjua sana Mungu. Hakufanya vurugu, kutoroka kutolewa nini, au kukimbia au kukwepa kutolewa dhabihu. Akanyenyekea kimya. Anamwona baba yake anachomoa kisu. Hapa ni watu wawili waliomjua sana Mungu, wana amani na maagizo ya Mungu, na hivi mema yakawajia. Shujaa msalaba inuliwe. Unajua, unaposoma Waebrania, ha? Unaposoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 17 mpaka wa 19. Waebrania 11 mstari wa 17 mpaka wa 19, tunasoma maneno haya: kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua kutoka kuzimu akampata tena. Shujaa msalaba inuliwe. Ibrahimu hakumwambia Mungu kwamba lakini Mungu inakuwaje? Namtoaje Isaka? Wewe si umesema katika Isaka uzao utaitwa. Uzao wangu utaitwa kwa jina la Isaka. Hakuuliza. Hajauliza. Badala yake, kwa sababu anamjua sana Mungu, Ibrahimu ana amani kabisa na maagizo ya Mungu ya kumtoa Isaka. Ha? Ana amani yote. Anamtoa akiamini ya kwamba hata kama anamtoa, Mungu ana uwezo wa kumrudisha Isaka. Halo? Tofauti na wewe, unanyima jirani yako ndoo, unaona inaenda kutoboka. Ibrahim alisema huyu Isaka mimi namtoa, na Mungu kwa sababu ni mwaminifu ana uwezo wa kunirudishia Isaka. Shujaa msalaba inuliwe. Somo linasema kumjua sana Mungu kunaleta amani na mema. Ukimjua sana Mungu utakuwa na amani na mema ndivyo yatakavyokujia. Na katika kumjua sana Mungu, unamjua sana Mungu na kuwa na amani na maagizo yake. Hakuna maagizo ya Mungu yatakusumbua kamwe kama unamjua sana Mungu. Tunaona mfano wa Ibrahim. Kwa Isaka amelala juu ya madhabahu, baba amechomoa kisu, amekiinua juu, sasa tayari kukita kwenye shingo. Ndipo sasa malaika wa Bwana katika mstari wa 11 na wa 12 wa Mwanzo 22, malaika wa Bwana anamuita Ibrahimu kutoka mbinguni. Anaambia Ibrahimu, Ibrahimu. Ibrahimu anaitika, naam Bwana. Anasema usimdhuru kijana kwa neno lolote. Sasa ninajua ya kuwa unanicha mimi. Halo? Kipimo cha kumcha Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu ikiwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Kipimo cha kumcha Mungu. We mbona unajiita mcha Mungu lakini kila siku unazuilia vitu kwa Mungu? Akikwambia toa hiki, hutaki. Word Goshen Ministries tunatangaza hapa, jamani, huduma kwa wajane, hutaki kushiriki. Kilo moja tu ya unga umpe mjane ale ugali siku mara mbili, unasema hapana, unga wangu utaisha. Kipimo cha kumcha Mungu tunakiona hapa. Ibrahimu anaambiwa sasa ninajua. Yaani ina maana huko nyuma Ibrahimu kajaa Bwana asifiwe kama wewe. Bwana asifiwe tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe tunaenda mbinguni. Yaani ukiwaangalia watu unaona kama wacha Mungu, lakini kipimo hiki hawajafika.
Wanafanania na wacha Mungu. Ibrahimu si huyu? Alikuwa anaaminika ni mcha Mungu, lakini ni mpaka tukio hili Mungu anasema, aha, sasa ninajua unamcha Mungu ikiwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Wewe vitu vingapi mpaka sasa umezuilia na bado unajiita mcha Mungu? Vitu vingapi umezuilia na bado unajiita mcha Mungu? Shujaa msalaba inuliwe. Eh? Niliponunua eneo lile, Mungu akaniambia ili eneo si shamba lako wala nini, lote utanipa kwa ajili ya kazi yangu. Niliwahi kukupa ushuhuda jinsi mtumishi mmoja wa Mungu amekuja kunitembelea Mispa kule, akashangaa kusikia eneo lote nimelitoa kwa ajili ya huduma ya Bwana. Akasema, wewe si ungemega hapo ukapanda mananasi pale ukapanda maparachichi sijui akakutoa, anaita kunitoa. Yaani watu wanaona sara kumpa Mungu kitu. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini ndio hao hao wanajiita nini? Wacha Mungu. Halo? Ibrahimu anaambiwa, sasa ninajua unamcha Mungu ikiwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Halo? Ibrahimu akaangalia pembeni akaona kondoo amekwama kwenye kichaka. Ukimjua sana Mungu ukawa na amani na maagizo yake, mema yatakujia. Akamfungua Isaka, akamshusha kutoka kwenye madhabahu, wakachukua kondoo wakamweka pale, akatolewa sadaka. Shujaa msalaba inuliwe. Kumjua sana Mungu kunaleta amani na mema. Wewe unajiita mcha Mungu, lakini leo taa miguu imekupeleka kwenye kipimo cha kumcha Mungu. Kimoja hapo ni hiki, pale ambapo humzuilii Mungu kitu chochote, hata kama hicho kitu kiko kimoja tu, na Mungu akasema nipe au mpe mtu, hapo ni kipimo cha wewe kumcha Mungu. Mungu atajua kwamba sasa unamcha ikiwa hukuzuilia hicho kitu. Shujaa msalaba inuliwe. Niliwahi kukuambia jinsi ambavyo nilialikwa kwenye kanisa fulani, walikuwa na kongamano la wamama nchi nzima. Nikaenda nikafundisha, na nilikuwa mtu wa mwisho, mwalimu wa mwisho kufundisha. Baada ya mimi, mratibu wa kongamano ameahirisha, amefunga kongamano kwa maombi. Tunatoka nje na karibia mlangoni, huku mgongoni kwangu nasikia mtu ananishika bega. Nikageuka nikaona mama mmoja akaniambia, samahani mtumishi, hiyo saa yako uliyovaa mimi nimeipenda, naiomba. Shujaa msalaba inuliwe. Na hiyo saa ndugu, nilikuwa nimeiomba kwa maombi maalum. Nilikuwa kwenye maombi ya miaka 2 namwomba Mungu anipe saa ya aina hiyo. Hiyo siku nimeivaa, nadhani hata mwezi sijamaliza. Saa niliyoiomba kwa miaka 2 Mungu ananipa, alafu hata mwezi sijaivaa, mtu ananiambia hiyo saa nimeipenda, ninaiomba. Halo, unamcha Mungu au la? Kipimo ndugu cha kumcha Mungu. Watu wakiweza kukombolewa na Zaburi 24:1, umekombolewa pakubwa, pakujua kwamba na kukubali kwamba nchi na vyote viijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Ukiweza kukombolewa hapo, umekombolewa pakubwa. Nikamuuliza yule mama, hakuna shida. Nikavua saa nikamkabidhi. Akasema, kama umenipa kweli bila manunguniko moyoni mwako, ananipa na masharti, naomba univalishe wewe mwenyewe. Nikamwambia hainisumbui, nina amani sana, ninamjua sana Mungu. Hiki ni kipimo Mungu ananipima. Hivi ninamcha kweli au Bwana asifiwe tu au shujaa wa msalaba inuliwe? Namcha kweli Mungu? Nikamwambia hakuna shida mama. Unavaa saa mkono gani? Kwa sababu wengi mimi huwa naona watu wanavaa saa mkono wa kushoto, lakini mimi niko tofauti, na hata hapa nilipo mimi huwa navaa saa mkono wa kulia.
Nikamuuliza unavaa mkono gani? Akasema wa kushoto. Nikamwambia haya, nyosha mkono wa kushoto. Nikamvalisha. Akasema ubarikiwe. Huyu hata kugeuka nyuma. Unamcha Mungu? Ikiwa Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa najua unamcha Mungu, ikiwa hukunizuiliwa mwanao wa pekee, sasa najua unamcha Mungu. Nilikuwa na saa moja na nimetoka kuiomba kwa maombi ya miaka 2. Ilikuwa saa maalum sana. Lakini kikaja kipimo, ukaja mtihani wa kumcha Mungu. Hivi Sabina, mimi namcha Mungu kweli? Nikaitoa. Mjue sana Mungu, ndivyo mema, uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Nilikuwa na amani zote, nimevua ile sana kumvalisha yule mama, nina amani yote. Mema yakaanza kunijia. Sielewi ilivyotokea, hata kama naelewa sina muda wa kueleza. Lakini kilichofuatia, nilikuwa na biashara ya kuuza saa. Mungu alinifungulia biashara kuuza saa. Shujaa msalaba inuliwe. Sijakaa sawa, nikaanza kupokea zawadi za saa ambazo nilikuwa sijui kama hizo saa ziko duniani. Sasa hivi hizo saa ninazo, nimepewa na watu tofauti, saa mbili za mkono. Ni saa inakuonyesha muda, inakuonyesha ni saa ngapi, dakika ngapi, sekundi ngapi, inakuonyesha tarehe, kwa maana ya kwamba siku, tarehe, mwezi na mwaka. Inaonyesha blood pressure yako ni ngapi, BP, shinikizo lako la damu ni kiasi gani. Inakuonyesha mapigo ya moyo, pulse rate ni kiasi gani. Hiyo ni saa inakuonyesha, inasoma pale. Inakuonyesha tangu kumekucha asubuhi ukaivaa, umetembea mwendo kiasi gani, kama ni kilomita inaonyesha pale ulivyotembea kwa mguu, umetembea mita ngapi, futi ngapi, kilomita ngapi, inakuonyesha. Hiyo ni saa. Halo. Shujaa msalaba inuliwe. Inasoma na uzito kwamba leo wewe sio umekula sana magimbi lakini una kilo hizi. Mjue sana Mungu, uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ningeikatalia ile saa, ningeipata wapi saa kama hii? Yaani sina haja ya kwenda siu zahanati, siu maabara nikapime nani blood pressure. Naangalia tu saa nilionayo mkononi, najua BP yangu leo ni hii. Nimetembea mwendo kiasi fulani, mapigo yangu ya moyo yako hivi, uzito wangu uko hivi. Inaandika kwenye saa. Shujaa msalaba inuliwe. Nilikupa tena ushuhuda siku nimekwenda kwenye kanisa lingine kuhudumu kwenye semina ya mama. Niko katikati ya somo, Roho Mtakatifu ananisemesha. Ananiambia vua viatu. Humu kwenye hili kongamano kuna mama katoka sehemu inaitwa Hembeti, kwa wenyeji wa mkoa wa Morogoro. Ametoka Hembeti, hata kanda mbili hana, ametoka anapekua Hembeti mpaka hapa. Vua hivyo viatu umkabidhi mama mchungaji wa hili kanisa. Anamjua huyo mama aliyekuja kwenye kongamano hana viatu. Kongamano la siku 4, mtu kaja kutoka wilaya nyingine kuja Morogoro kwenye kongamano hana viatu. Wewe si una viatu ulinunua miaka 3 iliyopita na hujavivaa. Kazi ya kuhesabu humo kabatini. Hii nina pea 12. Pea 12 unavaa saa ngapi? Zingine sio zako. Mungu ameshakusemesha sana ugawe viatu, hutaki. Mama wewe unanisikiliza vizuri tu. Maana akina mama ndio wanaua ugonjwa sana. Unakuta kabati mtu amejaza viatu pea sijui ngapi. Anakuwa kama yule nani? Kuna yule mtawala wa kisiwa fulani kule alikuwa anaitwa Marcos. Mke wake anaitwa Imelda Marcos. Imemwandika huyu mama Imelda Marcos kwamba alikuwa na viatu pea 3,000. Sijui anavaa wakati gani, mimi sijui, labda vingine vya kulalia. Shujaa msalaba inuliwe. Umesemeshwa sana, gawa viatu kwa wahitaji. Umekaa navyo wewe unapangusa vumbi tu. Kuna viatu vimekaa Miaka miwili mitatu hujaviweka mguuni, lakini unavinunua. Alafu kesho tena hapo ninaposema na wewe una mpango wa kwenda kununua tena viatu. Vile vingine hujavaa. Eh? Akina mama unakuta kabati lina mlima wa kanga na vitenge. Kazi yake inabidi kila baada ya muda anatoa anaanika kwenye jua visije vikaingia ukungu. Hivi una habari kwamba kuna watu hawana hata doti moja ya kanga? Kwa nini ugawi? Lakini Bwana asifiwe nyingi. Kuna kipimo cha kumcha nani? Mungu, ikiwa huzuilii kitu cha pekee kwa ajili yake. Nikavua viatu pale madhabahuni, nikauambia mkutano, nikamwambia jamani, hapa kuna kitu kinaendelea kati yangu na Roho Mtakatifu, nasimamisha somo kwa sekundi kadhaa. Nikavua viatu nikatembea mpaka alipokuwa amekaa mama mchungaji. Nikamwambia mama mchungaji, Mungu amesema kuna mama amekuja kwenye hili kongamano hana viatu, hata kanda mbili hana, anapekua. Amesema wewe unamjua, viatu hivi hapa, nenda ukampe. Mama mchungaji machozi akamtoka, alishangaa. Na yeye akatii pale pale. Akainuka akaenda kwa yule mama akampa vile viatu. Mama yule akavaa viatu ni kama mimi nilivyokuwa nimevaa, vimemtosha sawa sawa. Mimi sijui mguu wake ulikuwaje. Inawezekana pale pale operation ilifanyika mguu ukatengenezwa ili utoshe kwenye kiatu, kwani Mungu anashindwa? Shujaa msalaba inuliwe. Nikaendelea kuhudumu kwenye madhabahu. Kongamano limeisha. Ninatoka nirudi nyumbani. Lile kanisa nilikokwenda kuhudumu ni umbali wa dakika 45 kwa kutembea kwa mguu, na nimekwenda kwa mguu. Mama mchungaji ananiambia unapekuaje hivyo mpaka nyumbani kwako dakika 45 zote? Umo watu njiani wanakuona unapita vituo si vya vijiwe vya pikipiki, unapekua na suti. Nikamwambia Mungu alijua. Akasema chukua hata basi ndala. Nikamwambia hiyo ndio mbaya zaidi, suti na ndala. Ninakwenda hivi hivi. Mama mchungaji akasema sikusindikize, akakasirika. Mimi namsindikizaje mtu anapekua huko amevaa suti? Nikamwambia wewe kaa na mama uchungaji wako, mimi napekua na Mungu wangu. Nilitembea bila viatu, suti ikiwa imependeza vizuri tu, watu wananiangalia huko njiani, yani wanatikisa yani hawaelewi nimepatwa na nini. Unajua, angalau ningekuwa nimeshikilia viatu mkononi kwamba labda vilikatika kamba. Sina mkononi, nina Biblia. Narudi nyumbani. Ninakufupishia hiyo habari, lakini baada ya siku si nyingi Mungu akanipa duka la viatu, nikawa nauza viatu. Shujaa msalaba inuliwe. Hivi unamcha Mungu kweli au maneno tu? Mjue sana Mungu, uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sasa hebu tuangalie mfano wa watu ambao hawakumjua sana Mungu na walipatwa na nini. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 11, kitabu cha Hesabu sura ya 11, kuna matukio mawili pale ya watu wasiomjua Mungu. Wana wa Israeli walianza kunung'unika wakisema kwamba wakiongozwa na Kora, wakasema Musa na Haruni, nyie mmejichagua tu kutuongoza sisi, nani aliwaweka? Kwanza wala hamfai. Si ni maneno mengi. Unajua kilichowakuta? Hawakumjua sana Mungu, wakawa hawana amani na uongozi wa Musa na Haruni, wakaanza kuandaa mapinduzi kupindua serikali ya Musa na Haruni, waweke kiongozi mwingine ambaye labda atakuwa Kora. Kilichotokea, Mungu aliamuru ardhi ifungue kinywa. Kora na yule mwenzake na familia yao, Biblia inasema mpaka vyombo vyao, masufuria, mikeka, vijiko, vinu vya kutwangia kisamvu, vyote viliingia kwenye hilo shimo. Walipoingia kwenye shimo mle, Mungu akashusha moto kutoka mbinguni ukawafuata kwenye shimo, alafu ardhi ikafunga kinywa. Kwa kule ndani ya ardhi walikuwa wanaungua. Biblia inasema watu wengine ilibidi wakimbie, wanakimbia kelele wanazopiga kule chini ya ardhi, jinsi moto unavyowatesa. Halo, mjue sana Mungu, uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hawa hawakumjua sana Mungu, Wakadai Musa na Haruni wamejiweka tu, sio viongozi wa taifa la Israeli kutuongoza kwenye safari. Matokeo yake hawakupata mema, mabaya yakawapata. Ardhi ilifungua kinywa, wakaingia wao na kila kitu chao, familia, wake zao, kila kitu kiliingia humo, mifugo yao. Ardhi ilipanua kinywa, moto ukawafuata. Na bado katika hiyo Hesabu 11 tunasoma habari za hao wana wa Israeli walivyonung'unika kwamba wamekumbuka nyama za Misri, hawajala nyama siku nyingi. Inakuwaje? Kilichotokea, Mungu akaagiza kware kwa upepo wa mashariki, ukaleta kware, wakaanza kuokota kware mwendo wa siku nzima. Lakini Biblia inasemaje? Wakati nyama wameiuma midomoni, hawajaweza hata kumeza, yani wameiuma hivi, akawapiga wakafa, na wengine nyama zikawatokea puani. Hebu niambie, nyama umetafuna mdomoni afu inatokea puani, kuna kupona? Ukimjua sana Mungu unakuwa na amani, huanzi kunung'unikia nyama. Nyama nini? Huna haja ya kunung'unika, we sema tu Mungu, mimi nina hamu ya nyama, lakini usinung'unike, eh? Siku moja mimi nilikaa tu nikamwambia Mungu, mi mziwanda wako Bwana, siku nyingi sijala kuku. Mi mziwanda wako sijala kuku siku nyingi sana, alafu sijala nyama ya mbuzi siku nyingi sana, hata nyama ya ng'ombe sijala, mziwanda wako. Sasa Baba unasemaje? Unaja kunung'unika. Ninakwambia hiyo siku hazikupita hata siku tatu, ningali nimefika studio hapa Radio Okoa tayari kurusha kipindi. Mtu mmoja ananitumia message, anasema, mtumishi samani, ukimaliza kurusha kipindi naomba upite nyumbani kwangu, nina shida. Nilipomaliza kipindi mimi nikaenda nyumbani kwa yule msikilizaji, akanikabidhi kuku watatu waliochinja na kunyonyolewa na kusafishwa, kuku watatu. Mziwanda wa Jehova. Nimemwambia tu Baba, nina hamu ya nyama ya kuku. Yule mtu akanipa na lita 5 za mafuta ya kupikia. Nafika nyumbani napigiwa simu kwamba kesho yake naalikwa kwenye mkutano wa vyombo vya habari unafanyika hapa Morogoro, taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika. Wakasema wanahitaji mtu ambaye amejaa neno la Mungu kwenye huo mkutano. Hebu niambie, mkutano unahusu taasisi ya vyombo vya habari barani Afrika, afu wanahitaji mtumishi wa Mungu. Nikaenda. Mkutano ulikuwa unafanyika hoteli ya Kingsway. Wakati wa mapumziko wakasema tunakwenda kunywa chai, nikakuta supu ya nyama ya mbuzi. Shujaa msalaba inuliwe. Chakula cha mchana nikakuta pilau ya nyama ya ng'ombe. Yaani Mungu amenimalizia mahitaji yangu tayari. Huna haja kulalamika mwisho nyama ikutokee puani. Mjue sana Mungu, uwe na amani, mema ndivyo yatakavyokujia. Kwa tunaona katika Hesabu 11 hawa watu walimezwa na moto, nyama ile hawakuila, walionung'unikia wakafa. Ukisoma pia Hesabu 16 mstari wa kwanza mpaka wa 35, Hesabu 16 mstari wa kwanza mpaka wa 35 unaikuta hiyo pia tena habari ya Kora. Lakini ukisoma Kutoka 32 kuna habari ya yule ndama wa dhahabu. Musa alikuwa amepanda mlimani kwa Bwana. Huku nyuma wana Israeli wanasema hatujui huyo Musa yaliyomkuta. Kwa hiyo Haruni tutengenezee ndama. Haruni akamwambia yavueni pete, herini, kila kitu za dhahabu. Akatengeneza ndama wa dhahabu akaanza kumwabudu. Musa anashuka kutoka mlimani, anasikia hayo makelele, anakuta makelele. Unajua, soma hiyo Kutoka 32. Akasema haya makelele sio watu walioshinda vita, sio watu walioshindwa vita, ni nini? Anakuta wameasi, wanaabudu ndama wa dhahabu. Alichofanya, alichukua yule ndama akamkatakata, akamchoma moto, majivu yale akaweka kwenye mapipa ya maji, afu akaambia wana wa Israeli wasimame foleni, awanyweshe mmoja baada ya mwingine.
Kutomjua Mungu, ndugu, unakosa amani. Wana wa Israeli walisema hatujui aliyomkuta Musa. Wakakosa amani, wakaona watengenezewe miungu itakayoongoza kwenda Kanani. Matokeo yake walikunywa maji yenye majivu ya yule ndama waliokuwa wakimwabudu. Hayo sio mambo mema. Unakunywaje maji ya majivu ya ndama wa dhahabu? Lakini walikunywa. Shujaa msalaba ainuliwe. Ukisoma, tunaenda kumalizia Hesabu sura 21. Hesabu sura 21 ukianzia mstari wa 4 na kuendelea. Wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu kwamba hii njia imetuchosha. Hii njia gani imetuchosha? Mara sijui mana imetuchosha. Wananung'unika, hawajui njia za Mungu. Wanasema wakakata tamaa kwa sababu ya ile njia. Hesabu 21. Matokeo yake Mungu akatuma nyoka za moto zikaanza kuang'ata. Nyoka za moto zikaanza kuang'ata mpaka wakarudi kwa Musa na kusema, Musa, tuombee kwa Mungu nyoka waondoke. Mungu akasema nyoka hawaondoki, badala yake tazameni nyoka wa shaba aliye juu ya mti. Shujaa msalaba inuliwe. Ukimjua sana Mungu utakuwa na amani na maagizo yake, na mema ndivyo yatakavyokujia. Usipomjua sana Mungu huwi na amani na hupati mema. Umeona huo mfano katika kitabu cha Hesabu sura ya 11, sura ya 16, sura ya 21, jinsi ambavyo kutomjua sana Mungu kunasababisha usipate mema, badala yake unapata mabaya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu, na leo tumemalizia sehemu ya pili ya somo letu kuhusu kumjua sana Mungu na kuwa na amani ili mema yaweze kukujia. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni kikosi kizima kilichokuletea kipindi hiki: Mwinjilisti Godfrey Bakuza ambaye alikuwa msimamizi wa kipindi, Engineer Rogers Ngatale ambaye amekuwa nyuma ya kamera yetu, na mimi ambaye ulikuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja, tukisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia.